Katika maadhimisho hayo yaliyofanyika katika uwanja wa Sabasaba wilayani Kondoa, Bi Agnes Lubuva amesema ofisi ya udhibiti ubora wa elimu imekuwa ikifuatilia na kushauri juu ya utoaji elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi ili kuhakikisha watu wote wanapata haki ya elimu.
Idara ya Udhibiti Ubora wa Shule imekuwa ikishiriki kuhakikisha kuwa elimu ya watu wazima inaendelea kutolewa kwa viwango na ubora. Aidha, tunashiriki kufanya tathmini na kutoa ushauri katika taasisi zitoazo elimu ya watu wazima na zile zilizo nje ya mfumo rasmi. Elimu ya watu wazima inahusu kutoa fursa sawa kwa kila mtu kupata elimu na maarifa wanayohitaji ili kushiriki katika maendeleo ya kibinafsi na kijamii. Na kuna wengine ambao wamekaa mbali na elimu kwa miaka mingi na wanahisi kwamba ni vigumu kurudi tena darasani. Lakini tukumbuke, elimu haipaswi kuzuiliwa na umri au hali ya maisha. Elimu inapaswa kuwa haki ya kila mtu na ufikiaji wake unapaswa kuwa sawa kwa wote.
Aidha, afisa elimu ya watu wazima Bi Ashura Mwaya ametolea ufafanuzi namna elimu ya watu wazima imekuwa ikisaidia ujuzi wa kilimo bora, ufugaji, elimu ya sekondari na msingi kwa walioacha masomo yao kwa sababu mbalimbali.
Katika utoaji wa elimu ya watu wazima yenye azma ya kufuta ujinga, umaskini na maradhi. Mikoa na halmashauri zote nchini zinasimamia shughuli mbalimbali za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha jamii kujiunga katika programu mbalimbali za elimu ya watu wazima kama zifuatazo. Programu hizo ni kama MEMKWA, MESKWA, SEKWA. Nikisema MEMKWA ina maana ni elimu ya msingi kwa walioikosa, na MESKWA ni mpango wa elimu ya sekondari kwa walioikosa. Kuna mpango wa kuboresha elimu ya sekondari SEKWA. Kuna mpango wa uwiano kati ya elimu ya watu wazima na jamii MKEJA. Kuna elimu masafa ana kwa ana, open distance learning, kupitia shule huria. Programu hizo zilikuwa zikitolewa na mfumo usio rasmi kwa kutoa fursa mbalimbali kwa watoto na watu wazima walioshindwa kukamilisha mzunguko wao wa masomo kwa mfumo rasmi.
Wakizungumza, wanufaika wa elimu ya watu wazima wameshukuru serikali kwa kusogeza huduma na kuboresha mpango wa elimu ya masafa katika halmashauri.
Sisi tunashukuru chuo kwa kutoa hiyo program kwa sababu imetusaidia, tunaendelea kutimiza majukumu ya kiserikali, lakini pia majukumu ya kifamilia. Wakati huo tunajiongezea elimu sisi wenyewe, kwamba tunasoma na watu ni wajawazito, wengine ni wazazi na watoto wachanga, lakini wanakuwa na muda wa kunyonyesha watoto wao na kuishi na watoto wao majumbani. Wakati huo huo wanakuja shuleni na wanaendelea kupata elimu.
Maadhimisho hayo yamebeba ujumbe usemao kukuza uwezo wa kusoma na kuandika kwa ulimwengu unaobadilika na kujenga misingi ya jamii endelevu na yenye amani. Kutoka wilayani Kondoa, mimi ni